Bana, Yanga ni kama amejipata sasa. Mnaendelea kugawa dozi lakini mkiwa mmemfanyia mtani wenu ubaya sana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi kwa majina naitwa Lule Salamba almaarufu Omera.com, shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Young Africa Sport Club. Tulianza msimu vibaya baada ya kuwa tumemaliza msimu uliopita tukiwa vizuri zaidi, lakini uongozi wetu pia ulikuwa na changamoto kubwa. Timu ya Yanga ni timu kubwa kwa sasa duniani au barani Afrika. Haiwezekani msimu ukiisha tunaleta kocha mpya, afu kocha tunayemleta pale hana CV yoyote, kwamba aje apatie CV kwenye klabu ya kwetu. Kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto yetu kubwa ambayo imesababisha mpaka tumestruggle na watu wakawa, waandishi wa habari wakawa wanashambulia Yanga. Lakini kuishambulia Yanga imetusaidia, uongozi umesikiliza malalamiko ya washabiki wengi, basi tumeleta kocha Pedro na unamuona kazi anayoifanya. Yanga imejipata vizuri. Sasa wenzetu huku kushindwa kwenyewe sio kama ni Yanga, ni wao wenyewe, timu yao na uongozi wao, lakini sisi Yanga tuko vizuri zaidi.
Yanga ni jana kidogo sana. Dakika za jioni Prince Dube anakuja kuwaokoa mbele ya Coastal Union. Licha kwamba watu wanasema mmejipata, lakini bado kiwango kile kilichokuwepo msimu jana ni bado hakijapatikana.
Yanga hii ni kama ile Manchester mwaka 99. Kama unakumbuka Manchester wanacheza na Bayern Munich. Ole Gunnar Solskjaer anaamsha watu kwenye viti, dakika zimeisha kabisa. Mpira wa Kitanzania au mpira wa duniani kote, mpira wa dakika 90. Au tufunge dakika ya kwanza au ufunge extra time, lakini mpira dakika 90. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema kwamba lazima ufunge dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tano, dakika ya 40, dakika ya 90. Hapana. Lakini kwa mpira ambao Yanga wanacheza, kwanza lazima uangalie wachezaji wa Yanga. Kwa mfano Kibwana Shomari alivyocheza jana. Ni mchezaji ambao toka msimu umeanza ana muda mrefu sana yuko bench. Lakini alicheza kama vile mtu aliyekuwa anacheza kila siku. Kwa hiyo lazima kwanza tumshukuru Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Africa. Kitendo cha kuambia wachezaji wa Yanga ukweli. Washabiki wanatoka mbali mno kwenda kushabikia ile klabu. Alafu timu inafungwa kama na Silver Striker. Ilikuwa ni aibu kubwa mno. Watu wameenda Malawi, alafu wanatoka Malawi. Safari ya kutoka Malawi kuja hapa Tanzania ni kama kutoka hapa kwenda Benin.
Unafikiri mnaweza mkabeba ubingwa mara tano mfululizo?
Hiyo inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Yanga kwa sasa hivi tuko vizuri. Na tushukuru TFF kwa sababu ya kitu kimoja, kusogeza dabi ya Kariakoo mbele. Simba kwa nakufa tano tena.
Kivipi?
Wako nakufa tano na kuthibitishia leo. Wako nakufa tano kwa sababu kutokana na historia yao na hata jinsi wanavyocheza kwa sasa. Na kabla si tushauri kama washabiki wa Yanga, washabiki, kwa sababu bila Yanga bora hakuna Simba bora. Wafanye mchakato wa kutafuta uongozi ndani ya klabu yao. Wana mgogoro wa chini ya kapeti, lakini wasilaumu Yanga wala nini. Na uwanja wa Taifa ni uwanja bora kabisa. Sisi tuliamua kupeleka mechi Zanzibar na wenyewe wakabaki uwanja wa Taifa. Basi kiumane.
Kwa hiyo nyinyi mnafurahi wanapokuwa wanapoteza Benjamin Mkapa.
Asi ndio furaha yetu.
Walisema mmewakimbia.
Wao walisema wanagawa utamu. Na utamu tunaushuhudia kweli. Kila unakutana naye wao wanaendelea kugawa utamu. Sasa sijui utamu wao utaisha lini.
Na nasikia mmetangaza rasmi kuachana nao.
Kwa achana kina nani?
Simba. Mlikuwa mnawaita mai wetu, nasikia mmeacha hilo kabisa.
Tuachana nao. Sasa hivi tumempa Azam naye angalau na yeye ajifaidi kidogo. Ajipate.
Vipi, lakini umeonaje performance ya jana ya Simba?
Simba wana changamoto tu ya kupanga kikosi chao kwa sababu mechi wakawa wanaimaliza mapema dakika 45 kipindi cha kwanza. Lakini kulingana na changamoto walizonazo, huwezi kumchukua mtu kama Sow ukamkalisha benchi. Alafu ukashindwa kuweka mchezaji kama Sow ambao ni forward, unamweka benchi. Professional yoyote unapomleta hapa, anatakiwa professional aanze kucheza. Sio kuja tena kukaa benchi. Sasa kuna haja gani ya kuweza professional? Na niliamini kwamba Matola anaweza kufanya marekebisho hayo, lakini yeye hela anafeli kama makocha wengine waliopitia kwenye klabu ya Simba.
Unaona Matola viatu vya Simba anaweza akavivaa?
Amna bado. Bado kwa sababu unapopata chance kama zile ndio chance ya kuwekea CV yako sawa. Yeye ataendelea kuwa kocha msaidizi tu. Na ndio kinachotugharimu makocha wetu wa Kitanzania, unapopata nafasi unashindwa kuitumia. Tanzania leo hakuna makocha hata wawili, wewe mwandishi wa habari unithibitishie Kuna kocha gani wa Tanzania yuko nje hata Afrika Mashariki kama anafundisha huko? Tunakalia Usimba na Uyanga humu ndani tu. Akitoka Coastal anarudi Pamba, akitoka Pamba anaenda Kagera, Kagera Mbeya City. Akitoka Mbeya City anarudi Dodoma. Mpira huwezi kukua kwa staili hiyo. Lakini angalia wenzetu hapo, naona Warundi wote wako hapa wanafundisha mpira. Wakenya wako hapa kina Baraza. Sisi kwa nini hatutaki kwenda kutoka nje ya Tanzania tukafundisha mpira kule?
Sawa bana, huyu ni Omera.com, lakini pia mashabiki wapo hapo. Huyu pia shabiki wa Yanga. Karibu bwana, ujitambulishe. Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Majina yangu naitwa Bonaventura Ndaki almaarufu Boni Mbavu, shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga lialia kindakindaki.
Unaonaje sasa hivi performance ya Yanga?
Sisi Yanga tuna raha tu, sisi Yanga hatuna pressure. Sisi tunaenda uwanjani kucheza mpira, tunaenda uwanjani kutafuta ushindi. Haijalishi unashinda dakika ya ngapi, haijalishi raha ya mashabiki wanaipata dakika ya ngapi. Sisi tunaenda kuperform, tupate ushindi, maisha yaendelee.
Na vipi watani zenu Simba?
Wenzetu saizi wanalia tu, wakikutana na sisi wanajua ni nini kinafanyika na nini baada ya dakika 90 kinatokea. Sisi tushazoea, hatuna pressure nao. Ukisikia kale kakibaguzo kasema apigwe, ashindwe, amepigwa kweli.
Kwa hao wamepigwa kweli.
Wamepigwa na watapigwa sana tu. Yaani mimi ni yule shabiki ambaye nimezaliwa na kuta familia yangu ni Yanga. Kwa hiyo hata ukitaka kuniambia sijui line up ya Yanga iko, inawezekana nisijue, ila mimi ninachoangalia ni nini?
Apigwe.
Apigwe.
Asante bana.
Asante mwandishi.